Wafuasi walijitokeza wakitarajia hotuba ya ushindi, ila kinyume na ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita, Recep Tayyip Erdogan hakuweza kuwapa wafuasi wake ushindi wa raundi ya kwanza. Akiweka matumaini kwenye kura ambazo hazijahesabiwa, Rais Erdogan anakiri huenda uchaguzi ukaingia duru ya pili.
Milletimiz tercihini seçimin ikinci tura kalmasından yana yaptıysa onun da başımızın üstünde yeri var.
Iwapo taifa letu limeamua kwamba kutokuwa na raundi ya pili ya uamuzi huo, tunaukubali pia. Tunaamini tunamaliza raundi hii na zaidi ya asilimia 50 ya kura.
%50'nin üzerinde bir oy oranıyla bu turu bitireceğimize inanıyoruz.
Erdogan anadai kwamba chama chake kimepata wingi pia katika uchaguzi wa bunge uliofanywa hiyo jana Jumapili, na kuongeza kuwa wapiga kura wanataka mtu aliye imara katika afisi ya rais.
%50 artı bir oy sınırı sebebiyle Cumhurbaşkanlığı seçiminin diye anlatarak milleti bir kez daha
Hasimu wake mkuu Kemal Kilicdaroglu pia amesema yuko tayari kwa raundi ya pili ya kura katika kipindi cha wiki 2 zijazo.
Nchi yetu ikisema raundi ya pili, tutakubali kwa furaha. Bila shaka tutashinda uchaguzi huu katika raundi ya pili, kila mmoja ataona hilo.
Mapema Kilicdaroglu alikilaumu chama tawala kwa kuchelewesha matokeo kwa kutaka kura zihesabiwe tena. Wafuasi wake wanahofia kwamba kura za mgombea aliye katika nafasi ya tatu sasa zitamwendea Erdogan.
İkinci tura giderse net Erdoğan.
Uchaguzi ukienda raundi ya pili, nina uhakika Erdogan atashinda.
Oylarını da alacağını düşünüyorum.
Nafikiri atapata kura za Sinan Ogan.
Ya beklentilerim gerçekten çok düşük.
Matarajio yangu yako chini mno.
İkinci turda kazanabileceğimizi düşünüyorum ama o 2 haftalık süreçte neler olabileceğinden çok korkuyorum.
Nafikiri tunaweza kushinda raundi ya pili, ila ninahofia kinachoweza kutokea katika wiki 2 zijazo.
Hani bu çok korkutucu bir süreç geliyor bana.
Kwangu mimi hiki ni kipindi kinachonitia hofu.
O yüzden kesinlikle istemiyorum ikinci tura kalmasını.
Wafuasi wa Erdogan wana imani rais huyo atashinda muhula mwingine hivi karibuni au baadaye na ongeze muda wake wa zaidi ya muongo mmoja madarakani.
Kazanacağız inşallah.
Mungu akipenda tutashinda, hata kama tofauti ni ndogo, naamini tutashinda.
Yani arada az bir fark olmuş olsa yani bunu alacağımızı kanaat getiriyorum.
Huku uamuzi ukiwa haujapatikana na matokeo yakiwa yanakaribia kutolewa, joto la kisiasa nchini Uturuki linatarajiwa kuendelea kupanda.